Yes, good morning students. Now back again kwenye vipindi vyetu vya kuendelea kujifunza hizi solved examples au solved questions mbalimbali ambazo tutakuwa tunaziona huko. Actually tumependa tu solve kidogo kwanza integration. Alafu integration yenyewe pia tutaisolve. Now from our question there that prove that integral of e of ax cos b of bx dx is equal to e ax over a square plus b square in the bracket a cos of bx plus b sin of bx in the bracket plus c. Alafu wanabidi baada ya kuprove udeduce that integral of e of negative 2 over 5x cos of 3 over 10x in the brackets dx. Sasa important data now, how we are going to start it is that given integral of eax cos of bx dx. Sasa hii hapa nataka tuje tuiprove ije ifanane na eax over a square plus b square in the brackets a cos of bx plus b sin of bx in the brackets plus c. Natakiwa hiki hapa tuje tukiprove kama kimekuwa na hiki, afu ile swali lenyewe tuje tulifanye. Sasa kwanza tuanze na hapa. Now from here let us say labda hii hapa tuite kama 1. From here tukirifaa kwenye hili swali hapa, jinsi ya kuintegrate hili ni kwamba njia ambayo tutakayotumia hapa ni integration by parts. Lakini kwenye integration by parts ni kwamba kile ambacho huwa kinaisha, ambacho na kati ya hizi mbili, kati ya hiki na hiki, kile ambacho ukikidifferentiate kinaenda kufika mpaka 0, kitaisha mpaka sifuri. Hicho ndio ambacho huwa tunakiselect kiwe kama u, kwamba u is equal to hicho hapo ambacho kina differentiate mpaka kiisha. Lakini sasa ukija kwenye swali hili hapa unakuta ni kwamba ukiselect huyu ambayo ni u, ukimdifferentiate hawezi akafika kuja kwa 0, na huyu hapa the same ukimdifferentiate hawezi akaja kuja kwa 0. Kwa hiyo kuna method ni integration by parts, lakini ni special case, lakini tutapita kwenye process zile zile. Now let us start. First we have to refer that arrangement ya hizi hapa inabidi iobey kitu inaitwa ILATE, kwamba hii ni inverse trigonometric functions, hii ni logarithmic, algebraic, trigonometric, exponential. Tunakuja tunaangalia nani ambaye ametangulia kati ya wawili. Maana hapa tuna hii hapa ni exponential na hapa ni trigonometric. Sasa kati ya exponential na trigonometric kipi kinachoanza? Ukiangalia hapa anaanza trig. Kwa huyu hapa anataka kuwa ndo u. Now let u is equal to cos of bx. Lakini sasa unakuja tena unaangalia pamoja na kwamba tumemleta huyu hapa awe kama u is equal to cos of bx. Labda nikukumbushe kwa nini tunamtafuta u. So the formula of integration by parts, kwenye general formula integration by parts ambayo inasema kwamba integral of u dv is equal to uv minus integral of v u. Kwa sasa hapa kutoka kwenye swali letu inabidi tupate data zote, tupate u, tupate dv, tupate u, tupate v, tupate v, tupate na du. Kwa tumeanza ya kwanza u tunayo tayari. Sasa ili tupate du means inabidi tu differentiate hiki hapa. Now from u is equal to cos of bx tunakwenda ku differentiate this. But jinsi ya kudifferentiate hapa nadhani utakuwa unakumbuka, itabidi tumie njia moja chain rule. Now we are given that u is equal to cos of bx. Shida yetu ni kupata du dx, lakini sasa du dx hatuwezi tukaipata moja kwa moja, itabidi tu differentiate hapo. Tunajaribu kufundisha kila technique hivi ili walau tunapokuja kupitia maswali ya mbeleni huko Isiwe inakupa shida. Najua kuna wale wengine hamjasoma hata hivi vipati hivi, lakini walau tunavyopitia hata swali moja tunavigusia vipande vyote. Tungeweza kudifferentiate moja kwa moja, lakini kwa ajili ya faida ya wengine. Now here we have first let, tuna create hiki hapa chote, labda m is equal to b of x. Now dm dx, tukidifferentiate m with respect to x inakuja kuwa b, kwa sababu hii hapa x ina exponent 1 hapa. According to the principle, yani ile general principle ya differentiation na kwamba uta minus uta drop afu uta subtract juu kwa sababu ukidrop 1 inabaki kuwa 1 na ukisubtract the same applies, inabaki kuwa 0. Kwa hiyo x exponent 0 ni 1. Kwa hiyo dm dx tunayo, and since we tulete hapa iwe kama m, now our equation now changes, inakuwa ni u is equal to cos of m. Instead of writing dx tunaandika m ambayo tulilete. Now du dm inakuwa is equal to, tukidifferentiate u with respect to m kwa kuja kuwa negative sin of m. Sasa by chain rule ni kwamba du dx is equal to du dm times dm dx. Yani hiki hapa na multiply na hiki hapa. Now from here unaweza kuobserve kwamba hiki hapa na hiki hapa kitaisha. Kwa hiyo na hii itaisha. Itabaki du dx. Now hayatujaribu maana yote, lakini tukija kwenye hizi data ambazo tunazo kwamba dm dx ni nini? Ni b, na du dx, du dm, dm dx ni b, na du dm ni negative sin of m. Kwa hiyo tutamultiply hizo, itakuwa is equal to negative b sin of m after taking this multiply times this. Now what is m? Negative b sin of m ni nini? Ni bx. Kwa hiyo inakuwa hivyo. From here we are going to say that du dx is equal to negative b sin of bx. Lakini swali letu hapa kwenye formula tunahitaji tuwe tuna du. Let us make du the subject. Tuseme hivyo. Now to make du the subject means hapa itakuja huku, itakuwa ni du is equal to negative b sin of bx dx. Hiyo hapo inakuwa ni ya pili, kwa sababu shida yetu ilikuwa ni kupata du na tushaipata. Next ni kupata v na dv. Sasa hapa kwenye kulet, ukishaleti u is equal to cos of bx hapa, ukaleti hapa, kilichobaki e ax dx inakuwa ndo dv. Now dv inakuwa nini? E of ax afu dx. Dv tayari tunayo, ndio hii hapa. To get v we have to integrate. Na tuseme labda integrate itakuwa ni integral of dv is equal to integral of e ax dx. Sasa kwa maneno ambayo hayatakuchosha ni kwamba integral na hii size, hii notation ya differentiation zikishakuwa karibu hivyo to zero distance huwa zina cancel zote, kwa inakuwa ni v is equal to haya integral ya e ax dx. Sasa again, kwa ajili ya faida ya wale wengine au kwa ajili ya faida yako ni kwamba hii hapa ni standard integral, lakini sasa tungeweza kuintegrate moja kwa moja, lakini ngoja ni ku show up how we can integrate it. Eax dx. Hii hapa ni standard integral, lakini standard integral ni kwamba integral of e of x ni sawa na e x plus c. Hii hapa ni standard integral ambayo notation yake, general notation yake ni hapa. Lakini ukiangalia hapa inabidi x iwe haina coefficient yoyote, ni iwe peke yake. Therefore kama ni hivi basi hiki hapa ndio hicho ambacho tutakachokwenda ku create. Na we going to let labda u is equal to a x. Now ukidifferentiate hapo du dx is equal to a. Kwa nini tuna differentiate? Tuna differentiate ili tupate variable kuja kumsubstitute dx hapa. Inamaanisha kama hapa tumemleta awe u, hatuwezi tukaintegrate kitu ambacho kinakuwa kama hiki. Integral of e u dx, hiki kitu hakipo.
You cannot integrate this thing. Kwa hiyo inabidi kama umesubstitute hapa na huyu hapa pia aje kuwa du. Kwa hiyo hapa tunafanya hivi, tunapitia njia ya kudifferentiate ili tumpate dx ambayo itakuja kumsubstitute hapa. Na from here make dx subject, kwa inakuja kwa dx is equal to du over a. Now substitute to the above. Now on substitution unakuja kuwa integral of e u, alafu kwenye dx inakuwa ni du over a. Sasa a ni constant, kwenye integral constant ni kama kwenye differentiation, hatuzi differentiate wala hatuzi integrate, kwa inatoka nje moja kwa moja, kwa inakuwa na 1 over a integral of e u du. Sasa hapa imesha obey our standard integral notation. Na from here ukiintegrate hiki hapa inakuja kuwa 1 over a e u plus c. Now here we have completed, but since to let u and ax, kwa inakuwa ni 1 over a alafu e of a x plus c. Lakini sasa sisi e c it is out of our business kwa sababu bado hatujamaliza swali letu. Kwa v itakuwa ni sawa na 1 over a e a x. Sasa hii hapa tuli edv tuite kama ndo ya tatu, alafu ev tuite kama nini ni ya nne. Now substituting the values, all values on tuseme integration by parts formula. On integration by parts formula inakuwa ni integral of u u dv, na u yetu nini? Cos of bx, lakini dv ndio kilichobaki hapa, tukipata hapa ni hii. Lakini sasa in terms of writing priority huwa tunaona bora tuanze na hii hapa, kwa sababu tukiongezea hapa kwenye, yani tukianza na cos of bx alafu tukaja tukafuata eax inaweza kuleta kama confusion. Kwa let us start by writing e ax alafu tufuatie hiyo cos of bx dx, na hapo hatujaribu maana yote is equal to uv. U ni hiyo cos of bx, lakini v ni hii hapa. Again kwenye kuandika bora tuanze na hii eax of cos of bx minus, now from here ni integral of v, okay, v du, v du, du ni tulipata hapa, hii hapa, alafu v ni hapa. Kwa again bora tuanze kuandika na hii hapa, lakini not hapa kuna hii negative, kwa anyway tutaifix mbele. Kwa integral of v 1 over a e of ax v du, v du, du ni hapo, kwa tuwekee brackets ili negative ionekane, sin of bx, lakini dx mwishoni. Na from here tukisimplify hiki kitu tukiandika in simple forms, 1 over a e of ax cos of bx, hii negative na hii negative ya kunji itatoka, au kwa lugha nyingine constant zote zitatoka, negative na negative itakuja kwa positive, alafu b ambayo ipo juu na a, kwa hiyo hapa ni numerator and denominator zitakuja kuwa kama hivi, b over a, alafu ndani itabaki kuwa integral of eax sin of bx dx. Sasa ukiliangalia swali hapa, utofauti wa hizi maswali ambayo yapo kama hivi, hizi function ambazo zipo kwa mtindo huu, ni kwamba utakapo integrate itabidi uintegrate mara ya pili, kwa sababu kama unaona hapa huku tulikuwa tuna eax cos of bx, baada ya kuintegrate mara ya kwanza tumekuja tumepata eax sin of bx. Ukiangalia vizuri ni kwamba hiki hapa hakijabadilika, lakini kilichobadilika ni cos. Kwa hiyo tukiintegrate hapa tena tutakuja tupate cos, kwa hiyo tutakuja tu substitute. Kwa hiyo we are going to undergo second integration. Sasa sisi tunasema part But integral of eax sin of bx dx requires further integration, kwamba hiki kitu kina require further integration. Sasa hii tusija sana nafasi hapo, ngoja tuipigie pembeni. Tuna integral of eax sin of bx dx, na from here ukiangalia vizuri tutatumia procedure zile zile kwamba tutalet u is equal to sin of bx. Hapa nitaenda haraka kidogo, na hii topic ya integration na differentiation ipo kwenye website yetu Dr. Mlelwa Lectures. Kwa kama utahitaji usome topic nzima, karibu utatucontact, alafu tutaona tutakupatia hicho kipindi hicho. Now here tuende moja kwa moja, du dx itakuwa ni sawa na nini? Na b cos of bx, lakini du ndio inabidi substitute kwa du is equal to b cos of bx dx. Tushapata u, tushapata du. Now dv ndio kilichobaki, eax dx. Tukiintegrate inakuwa ni v, huku tukisha integrate inakuja kwa v, huku tukiintegrate huku inakuja kwa 1 over a e of a x, but it is plus c, lakini c is out of our consideration. Kwa v na dv na vyenyewe vipo. By parts ni integral of u dv, I mean integral of uv, yes, u dv. Dv ni nini? Dv ni hiki hapa, alafu u ni hiki, kwa hiyo inabidi tuanze kuandika hiki hapa kwanza. Kwa hiyo ax alafu sin of bx dx. Actually ile stage ya kwanza integration by parts ambayo ni kwenye formula yetu ni hapa u dv, hili ni swali. Kwa hiyo ukiangalia vizuri hapa tulivyo hata leti mara ya kwanza tumerudi kurudi kwenye swali. Kwa hiyo hapa inakupa uwezo sometimes wa kudetermine, je, so unachokuwa na kiintegrate ndio chenyewe, na is equal to uv, u nini sin of bx, v ni hapa. Kwa hiyo tutaanza kuandika hii 1 over a e a x u v alafu sin of bx minus, ndio tuandike kwa chini hapa integral of v 1 over a e a x v du, v du, du ni hapo b cos of bx dx itakuwa kama hivyo. Now tushakipata kwamba ni 1 over a e ya ax sin of bx minus. Sasa hapa cosine zote zitoe nje tena, kwa hiyo inakuwa ni b over a zinatoka nje, b over a integral of e ax cos of bx dx. Kwa baada ya kuintegrate tumekipata kitu hapo, tuje substitute hapa. Now on further integration, this equals further integration, ndivyo tulivyokuwa tunaishia hapa, ambacho hiki hapa kinakuja kuwa is equal to 1 over a e ax sin of bx minus b over a integral of e ax cos of bx dx. Ukiangalia vizuri hiki hapa na hiki hapa ndio vinafanana. Kwa hiyo tutakuja tutafanya general substitution kati ya hapa na hapa. Now let us substitute the values. Tukisubstitute hapo inakuwa ni saa hapa, hii ni sikuchanganya kidogo. Okay, no. From the original integral tuna substitute sasa kwamba huku ilikuwa ni 1 over a e of ax cos of bx plus b over a integral of e ax sin of bx dx.
Now instead of writing this, tutakuja tutakiandika chote hiki. Kwa hiyo sasa iwe anyway, hakuna lazima kukiandika chote hiki, tunaweza tukakilete after uje substitute tutakapokuwa tunaishia. Tufanye simplicity hapa kwa let labda a is equal to nini, integral of hii hapa e ax cos of bx dx. Hapa sawa, itaturahisishia. Now back to our question. Kumbuka from origin integral ilikuwa ni kwamba hiki kitu is equal to, ndio baada ya kuintegrate tukapata hiki, kwa tunaweza tukasema a is equal to 1 over a e of ax cos of bx plus b over a. Afu hapo tu substitute hizi value zetu sasa, inakuwa ni 1 over a e ya ax sin ya bx minus b over a. Sasa hiki hapo ndio ambacho tukileta kama a, kwa hiyo kinakuwa ni a hapa. Open the brackets, inakuwa ni a is equal to 1 over a e ax cos of bx afu plus, now we are going to open right here, inakuwa ni b over a square of e ax sin of bx minus b square over a square, alafu ni a hapa. But remember, let us correct likely terms, a ije kwa hii nyingine huko. Kama kulikuwa ni subtraction huko itakuja kwa addition, kwa inakuwa ni a plus b square over a square alafu a is equal to 1 over a e of ax cos of bx plus b over a square e ax sin of bx. Tunaelekea kumaliza swali letu. Make hapa kwa sababu a ipo kwenye both sides, let us factor out iwe ni a the brackets 1 plus b square over a square is equal to 1 over a e ax cos of bx plus b over a square e ax sin of bx. Now hii hapa tukikijumlisha hapa tukijumlisha inakuja kuwa a in the brackets a square plus b square over nini a square. Sasa inaingia tuandike over, lakini hiki hapa hata nisipokiandika kwa matter of saving time ni kitu ambacho kitashuka 1 over a e ax cos of bx plus b over a square e ax sin of b x kama hivyo. Now the last step is that divide by this both sides ili kutubaki na a ambayo a ilikuwa ndo swali letu. Now divide both sides. Divide both sides. Ukidivide hapo inakuwa ni a is equal to hapo itabidi tu divide by hiki hapa both sides, na tukidivide hapo means inakuwa ni reciprocal. Sasa inakuwa ni a square over a square plus b square times hii a hapa, hii a ambayo ipo hapa, kwa inakuwa ni times 1 over a of e ax cos of bx plus the same a square over a square plus b square times b over a square e ax sin of bx. Hapa hii a ita cancel na hii na a moja hapo hapo, kwa hii square itaisha, alafu hii hapa na hizi zote mbili zitaisha. Kwa hiyo itakuwa ni is equal to hapa sasa itakuwa ni a over a square plus b square alafu e ax cos of bx plus hapa inakuwa ni b over a square plus b square eax sin of bx. Na mpaka hapa ni almost tumefika mwisho, lakini sasa inabidi tuangalie itakuwa tuiwekaje. Eax iwe nje, a square over b square iwe nje pia. But mind you, kwa sababu tulikuwa tuna integrate kutokea huku mwanzo baada ya substitution hapa kulikuwa kuna constant c. Kwa hiyo even after substitution huku kulikuwa kuna constant c, na hiyo constant c imeendelea kote huku plus c plus c plus c plus c, na hapa inakuwa nini? Plus c. Sasa hapa hii ndio tuandike tu generally kwa kumaliza. A ni integral of eax cos of bx dx is equal to itakuwa tuandike eax nje kwa sababu ipo both sides, na kwa ni eax over the same, hii hapa ipo pote, kwa hiyo tuna factor out, alafu tunaviandika ambavyo vimebaki. Sasa inakuwa ni a cos of bx plus b sin of bx plus c. Sasa mpaka hapo tutakuwa tushafanikiwa kuprove. Kwa hiyo jambo letu la kuprove limeishia hapo. Next stage ni kwamba ku evaluate sasa. Swala lenyewe ilikuwa ni kuprove, lakini pia sema deduce. You have to deduce that integral of e negative 2 over 5x cos of 3 over 10x dx. Sasa hapa tutakachokuwa tunaangalia ni hizi coefficient zetu hizi. Kwa mfano, according to our question, swali letu ambalo lilikuwa ni e ax cos of bx dx, tukicompare na hiki kitu hapa inakuwa kwamba a is equal to negative 2 over 5 alafu b inakuwa nini? 3 over 10. Kwa hizi hapa ndio ambazo tutakazokuja kuzitumia. Na baada ya kureduce tulipata kwamba eax over a square plus b square in the brackets inakuwa ni a cos of bx plus b sin of bx plus c. Kwa hapa kilichobaki hapa ni kupachika tu. Now tunasema kwamba comparing from swali letu ambayo ni integral of e ax cos of bx dx, kwamba a is equal to negative 2 over 5 and b is equal to 3 over 10. Tuko tukija kusubstitute hapa, hapa kuna value ya a, tukija kusubstitute hapa kuna a a a a a b a b b b. Kwa tuta substitute now. Sasa hapo tunapo substitute tuandike tu generally kwamba integral of e negative 2 over 5x cos of 3 over 10x dx is equal to what? Is equal to e a ni negative 2 over 5, 2 over 5 x over a square. A square ni negative 2 over 5 square. Ki square sasa hiyo ni tuiandike tu, tufanye moja kwa moja, plus b square ni 3 over 10 square in the brackets inakuwa ni a negative 2 over 5 cos of b 3 over 10x plus b ni 3 over 10 sin of b 3 over 10 x plus c. Now here ukisimplify inakuwa ni e negative 2 over 5x kinabaki hivyo hivyo, hapa inakuwa ni 4 over 25 plus here inakuwa ni 9 over 100, alafu hapa inakuwa ni negative 2 over 5 cos of 3 over 10x plus 3 over 10, 3 over 10 alafu sin of 3 over 10 x plus c. Hapa kilichobaki sasa hapa ni hizi kuzijumlisha hizi hapa, lakini pia tutakuja tuangalie kama itawezekana ku factor out hizi hapa nazo pia tutazitoa, lakini.
Lakini hapa sasa nitategemea unataka uishie wapi. Tukianza na hii hapa sasa, let us do it simply. 4 over 25, yeah, hiyo 4 over 25 plus 9 over 100. Oh no, nimekosea kuandika hapa, plus 9 over 100, hiyo hapo inakuwa 1 over 4. Kwa sasa kwa sababu 1 over 4 ipo chini, therefore 4 itapandisha juu, itakuwa ni 4 e of negative 2 over 5x in the brackets negative 2 over 5 cos of 3 over 10x plus 3 over 10 sin of 3 over 10 x. Sasa hebu hii ni tuingize tu ndani ili yes, hii inaacha tuingie tu ndani, mambo yasiwe mengi. Inakuja kuwa e negative 2 over 5x, hapo inakuja kuwa negative 8 over 5 cos of 3 over 10x plus, ikiingia hapa inakuwa ni 12 over 10 sin of 3 over 10 x. Sasa generally sasa tuseme kwamba integral of e of negative 2 over 5x cos of 3 over 10 x dx is equal to e of negative 2 over 5x negative 8 over 5 cos of 3 over 10x. Hapa tu simplify 12 kwa 10 hapa inakuja kwa mbili mbili, 6 over 5 plus 6 over 5 sin of 3 over 10 10x plus c. Anyway, nafikiri kwa wakati huu tunaweza tukaishia hapa, afu kuna maswali mengine hapa pia mawili tutamalizia, lakini kwa kipindi hiki au kwa video hii ambayo tuishie swali hili moja, kwa sababu hata hivyo limechukua muda mrefu sana. Tuishie hili hapa, afu hilo jingine au hayo yaliyobaki hayo tutasolve kwa nafasi ya wakati mwingine. Don't forget up to follow our other sessions kwa ajili ya physics, chemistry na math, lakini pia our WhatsApp channel, our, I mean our WhatsApp group. Kuna group yetu la WhatsApp, pia WhatsApp ya Telegram ambako unaweza kupata material huko na watu wengine ambao wanahitaji kwa masomo. Have a nice moment.